Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, tuendelee kubadilishana kile ambacho kinaendelea mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Tumekusogezea hapo awali listi ya mawakili zaidi ya 30 ambao walifika mahakamani kumwakilisha Tundu Lissu, lakini pia nilikuambia ya kwamba tunasubiria iwapo mahakama kuu itaamua kumpatia Tundu Lissu wakili wa kumtetea au Tundu Lissu atajitetea yeye mwenyewe. Na kilichokuja kutokea mahakamani ni kwamba Tundu Lissu amegoma mahakama kuweza kumpatia wakili wa kumtetea, ambapo katika mwendelezo wa kesi ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Lissu leo katika mahakama kuu, Tundu Lissu amekataa kupewa wakili wa mahakama kuu kwa ajili ya kumtetea na kumweleza jaji kuwa atajitetea yeye mwenyewe. Lissu amesema kwamba naishukuru mahakama kwa kunipa wakili, lakini kwenye kosa ninaloshitakiwa nalo nitajitetea mimi mwenyewe kwa sababu inabidi tuambiwe na nchi hii, ukisema maneno yasiyowapendeza watu fulani unaweza kuhukumiwa kifo. Kwa sababu hiyo nikasema nitajitetea mimi mwenyewe. Sasa moja kwa moja tuangalie kile ambacho kimetokea mahakamani tangu ambapo Tundu Lissu ameingia mpaka hivi sasa update zilipofikia. Kama unavyofahamu ni kwamba kesi hii hairushwi moja kwa moja, lakini pia ndani ya chumba cha mahakama, mahakama ilipiga marufuku watu kutumia simu, lakini hatimaye update zimepatikana na baadhi ya watu wamekuwa wakizichapisha kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii. Bila kupoteza wakati, tupitie hapa alichokiandika Hilda Newton. Tangazo la kwamba waandishi hawaruhusiwi kurekodi na watu wasitumie simu zao limetolewa karibu mara 10 humu mahakamani. Uoga kuhusu kesi hii kuwa wazi kwa umma ni mkubwa sana. Sijui kinachopangwa kufichwa ni kitu gani. Maandalizi ni makubwa sana hapa. Toka nianze kufika mahakamani, sijawahi kuona kesi imekuwa na maandalizi makubwa kuzidi hii ya leo. Mara walete maji, mara walete vitabu, mara makaratasi, mara vipaza sauti vikaguliwe. Aisee, yapo maagizo mengi sana. Acha tuendelee kusubiri. Mawakili waliitwa kwa jaji na wameshatoka na wa pande zote mbili. Jamhuri na utetezi wote wapo hapa ndani mahakamani. Aliingia msaidizi wa jaji akatoka tena. Askari wa magereza kama kawaida yao. Kwa haraka haraka nimewahesabu wako zaidi ya 200 kwenye hili jengo la mahakama, tena ni wale KMKM, kikosi maalum na kofia zao za kijani. Kama kawaida yao wamejifunga sura zao kininja, hawaonekani kabisa. Msajili wa mahakama anaitwa Riakinana, leo amehangaika sana, yupo anazunguka muda wote kuweka mambo sawa, ingawa sijui ni mambo gani. Upande wa utetezi ameongezeka wakili Emmanuel Ukashu ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa mawakili vijana Tanganyika. Ameongozana na mawakili wengine vijana wasiopungua 10 ambao sijajua majina yao, hawasijui watakaa wapi, maana mahakama imetapika hapa, hata pa kukanyaga hakuna. Lakini tukipata majina yao tutawaletea. Naona karani wa jaji anatoa tangazo la simu tena. Watu wamechoka kusikia hata hilo tangazo lake, maana kila baada ya dakika kadhaa anakuja hapa kusema simu haziruhusiwi, mara waandishi hawaruhusiwi kurekodi. Amekuja askari kutoa tangazo tena la watu kuzima simu. Amezomewa na raia leo, sijui nini kinaendelea. Toka saa 3 asubuhi tangazo la kuzimwa simu linatolewa. Hii kitu inatafakarisha sana, pengine kesi imechelewa kuanza kwa sababu hiyo, kila anayekuja anazungumza watu kuzima simu. Kilichobaki wanaweza kuanza kukusanya simu zetu. Leo kitanuka hapa mahakamani. Moja kwa moja tunaendelea hapa kusoma update kutoka mahakamani. Mheshimiwa Lissu ameingia tayari akiwa na vaibu kubwa sana. Kama unavyotazama, hii ni picha ambayo Lissu alikuwa anaingia kizimbani. Majaji pia wameingia.
Kesi hii itasikilizwa na majaji watatu wa mahakama kuu na wao pia wameishaingia. Nitawapa majina ya hawa majaji watatu. Wakatikati yuko bize kuandika, hawa wawili wengine tunaangaliana nao uso kwa macho. Kesi haijaitwa bado. Jaji anateta kidogo na mwenzake, anawasha kipaza sauti. Anasimama Kalani anasema, criminal kesi namba 1965 ya mwaka 2025, Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Anasimama Nasoro Katuga, wakili wa serikali, tupo pamoja na Jobu Mrema, Sawabu Isa, Mosi Kahima, Harrison Lukosi, Kasbet Mbirigi na Winiwa Kasala. Hao ndio mawakili saba wanaowakilisha jamhuri mbele ya mahakama hii. Mshtakiwa yupo, naomba upande wa utetezi waweze kujitambulisha. Anasimama mwanadada anasema anaitwa Neema Saruni, ni wakili mdada mrefu, ana nywele nyingi nyingi. Namwakilisha mtuhumiwa aliyepo mbele ya mahakama hii tukufu, na kwa uwakilishi huo kwa mujibu wa pro bono, na nilipata wasaa wa kuonana na mteja wangu nikakutana naye. Naomba mahakama impatie nafasi aweze kuelezea. Watu wameshangaa, ngoja tuone nini kinaendelea. Huyu wakili anasema atamwakilisha Tundu Lissu na alipata nafasi ya kumtembelea Tundu Lissu gerezani Ukonga. Jaji anaandika kidogo hapa. Naambiwa kiutaratibu kesi kubwa watuhumiwa hupewa mawakili wa mahakama. Ngoja tuone. Jaji anasema ngoja kwanza upande wa mashitaka waseme kesi imekuja kwa hatua gani. Katuga anasema kesi ilikuja kwa ajili ya preliminary hearing PH, na sisi tuko tayari. Kabla ya kuendelea na shauri hili, Katuga anasema upande wa jamhuri ulikuwa na konsani kadhaa, kama tutapewa nafasi kuelezea. Tuko tayari na pre-taking na PH kuendelea. Jaji anamwambia subiri kwanza, anaandika kidogo. Amesimama Neema Saruni anasema tumemsikia wakili wa serikali Katuga, lakini lipo suala la uwakilishi wangu, ikipendeza mteja apewe nafasi. Jaji amesema sema wewe kwanza. Niliwasiliana na mteja akasema atajiwakilisha mwenyewe, hayupo tayari nimwakilishe. Anazungumza hapa wakili ambaye ameteuliwa na mahakama kumsimamia Tundu Lissu ya kwamba alipowasiliana na mteja wake alisema ya kwamba atahitaji kujiwakilisha yeye mwenyewe. Tulianza kushangaa mbona anasimama wakili ambaye hatumfahamu wakati akina mzee Mpoki wapo. Sasa anasimama Tundu Lissu. Anaanza Mheshimiwa Lissu kusema, anasema nawashukuru majaji kwa kunipatia mawakili. Pamoja na kwamba mimi sikumuomba na simfahamu, wakili Neema Saruni alikuja mwenyewe kuniona kwenye gereza la Ukonga, alijitambulisha na kuniambia yeye ndiyo amepewa hilo jukumu. Nilifurahi kwa yeye kufanya hivyo, walifanya vizuri sana. Sasa Mheshimiwa Jaji alivyokuja na kunieleza, nilimjulisha kuwa kwenye kesi kubwa kama hii ambayo ni kosa kubwa kuliko yote kwa mujibu wa ibara ya 28, kwenye kosa linaloshitakiwa kwa kusema maneno, kosa la aina hii nitajitetea mwenyewe, kwa sababu inabidi tuambiwe na nchi hii, ukisema maneno yasiyowapendeza watu fulani fulani unaweza kuhukumiwa kifo. Kwa sababu hiyo nikasema nitajitetea mwenyewe. Tunaendelea hapa kusoma update moja kwa moja kinachoendelea mahakamani. Tundu Lissu akasema atajitetea yeye mwenyewe na kumkataa wakili wa mahakama. Anaendelea hapa kuzungumza Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi niliyesema hayo maneno nitajitetea na niwasikilize hao wanaosema nimefanya uhaini kuwa nimetenda makosa hayo. Naomba pia mfahamu, kabla mahakama hii haijaniteulia mawakili toka tukiwa Kisutu, sijawahi kuwa na upungufu wa mawakili zaidi ya 50 na baadhi yao wapo hapa leo. Niliwaambia ambayo nimesema haya kwenye kesi kama hii sitataka mtu anizungumzie. Nilisema hivyo toka Kisutu na tulielewana. Nafahamu uzito wa kesi kama hii, Mheshimiwa majaji, anayeshtakiwa ana haki ya kuwasilishwa na mawakili hata kama hamna uwezo, mahakama itamtafutia wakili wa kumsaidia. Mimi uwezo ninao, na suala la kwamba sina uwezo hilo halipo.
Mimi uwezo ninao wa kujitetea. Tundu Lissu anasema kwamba uwezo wa kujitetea yeye mwenyewe mahakamani anao, hivyo hahitaji mtu mwingine kwa ajili ya kumtetea au kumwakilisha mahakamani. Tunaendelea hapa na ukiangalia idadi ya mawakili ambao wamejitokeza ni wengi mno. Nafahamu uzito wa kesi kama hii, hivyo nitajitetea. Mimi uwezo ninao. Pili, watu wanaostahili kuwekewa mawakili ni wale ambao wanakabiliwa na makosa makubwa na hawawezi kujitetea wenyewe. Mimi nina uwezo wa kujitetea mwenyewe. Mimi ni wakili wa mahakama hii kwa miaka 23 hadi leo kama wakili. Nimefanya kazi ya wanasheria, huu ni mwaka wangu wa 31. There is no question whatsoever to defend myself. Najitetea mwenyewe kwa sababu this is ultimate test. Huu ndio mtihani mkubwa kwa mfumo wetu wa kisheria. On this one, kwa heshima zote, I will take full responsibility for myself. Nitaweza to the best of my ability. This is about my life. I will defend myself to the fullest. Tundu Lissu amezungumza na kimombo ya kwamba na uwezo mkubwa wa kujitetea yeye mwenyewe. Amekuwa akifanya kazi ya uwakili kwa miaka 31, hivyo anataka kujitetea yeye mwenyewe. Naomba niseme jambo kuhusu hili jopo la mawakili toka Kisutu. Naomba katika kesi hii waendelee kuwepo, wanisaidia kwenye research, maana gerezani hakuna mtandao, hakuna library kule gerezani. Waendelee kuwepo ili wanisaidie nijitetee kwa ukamilifu, na kama hilo litawapendeza nitafurahi kama watatambulishwa, na pia hata huyu wakili Neema Saruni atakubali na yeye awe sehemu ya jopo hilo la mawakili watakaonisaidia kufanya research. Majaji wanaandika kidogo hapa. Anasimama Katuga anasema, tumefuatilia wenzetu mshtakiwa pamoja na mawakili wake. Kwa mujibu wa kifungu cha 329 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinatoa haki kwa mshtakiwa kuwa na uwakilishi kwenye kesi inayomkabili. Ingawa haki hii sio lazima, busara ya mahakama ilimpa wakili kwa ridhaa yake, anaiambia mahakama hii kujitetea, atajitetea yeye mwenyewe. Kwa hiyo hoja ya kujitetea mwenyewe, kwa kuwa amesema ni mbobezi wa sheria, hatuna pingamizi kwenye jambo hilo. Lakini upande wa jamhuri una sita kukubaliana kwenye hoja ya kuwa ana mawakili ambao watamsaidia kufanya research na watambulishwe. Hatupingi wao kumfanyia research, lakini tunapinga wao kuingia kwenye rekodi. Huyu baba ana wivu hata watu kutambulishwa, utazani wakitambulishwa kuna kitu kitapungua kwenye mwili wake. Anaendelea pale, kunapokuwa na kesi ya pande mbili, lazima mawakili wapate nafasi ya kuwa na mtu anayemwakilisha, hawa wasitambulishwe kabisa. Jaji anaongeza jopo la majaji, ni Mheshimiwa Dunstan Ndunguru anaingia. Huyu Katuga anaongea, watu ana hasira naye, ni kama anataka kupasuka hivi, sijui hata ndugu anatafuta nini. Kuna mambo watu wanashangaa kwa nini amekuwa na akili kama za mkanga sumu. Wanateta jambo mawakili wa serikali. Mheshimiwa Lissu ameulizwa unasemaje? Anasema mimi sina, hata tusipowatambulisha ni sawa tu, tuendelee kwenye mambo ya msingi. Nilizani ni jambo dogo lisingekuwa na nongwa, kama wenzetu wameona ni nongwa, basi tuendelee na kazi ya leo, mimi sina shida. Tundu Lissu anasema kwamba hata mawakili wake wasipotambulishwa kama ambavyo mawakili wa serikali au wa jamhuri wanataka iwe hivyo, yeye kwa upande wake hana shida kubwa, tuendelee na jambo la muhimu ambalo limetupeleka mahakamani hapa. Jaji kwa upande wake anasema wakili Neema anakuwa discharged na mahakama, ila kama ataendelea au kubaki na hiyo timu, sisi hatuna shida, mtamalizana naye. Sasa huyu ni yule tumesema hapa wakili ambaye aliteuliwa na mahakama kuu kwa ajili ya kumsimamia Lissu na alimfuata Lissu gerezani na wakazungumza, lakini Lissu akasema atajitetea mwenyewe. Lakini kwa wale mawakili ambao wataunda timu ya kumsaidia Tundu Lissu katika kusaki baadhi ya vitu, basi Lissu akasema anaomba awepo kwenye timu hiyo kama itampendeza, na kama isipompendeza basi aondoke. Na jaji anasema kwamba wakili Neema anakuwa discharged na mahakama, yani mahakama inamuondoa, ila kama ataendelea kubaki na hiyo timu, wao hawana shida, Watamalizana naye, yaani mawakili wa Lissu pamoja na Neema watamalizana wao kwa wao. Pia kuhusu hiyo timu tunakuachia uendelee nayo kama ulivyoomba wakusaidia kusachi. Jaji anakubali kile ambacho Lissu ameomba mawakili watambulishwe ili waendelee kumsaidia kusachi. Anasimama Katuga baada ya jaji kusema kwamba mawakili ambao Lissu amesema watamsaidia kusachi waendelee kuwepo. Katuga anasema tulikuwa tumejiandaa na jukumu la leo, lakini asubuhi ya leo tumepokea notice of motion kwa mujibu wa kifungu cha 294 sehemu ya kwanza na 295 cha CPA, ikionekana imesajiliwa na mshtakiwa mwenyewe na imepitishwa na mkuu wa gereza la Ukonga. Kama imeshafika hapa mahakamani, tulikuwa na concern hiyo na ipo kwenye mfumo. Jaji anamjibu kwenye hii notisi, waheshimiwa majaji, lipo ombi la pili kuwa ambalo ameleta maombi mawili, ameweka nia ya kuleta pingamizi kwenye hati ya mashitaka, lakini pia na question mamlaka ya mahakama hii kwa maana ya jurisdiction ambaye yeye anaona lipo hapa kinyume na sheria. Ameeleza mengi. Concern yetu sisi ni kwamba linapotokea suala la mamlaka ya mahakama jurisdiction, maamuzi mbalimbali yanasema tutaanza kwanza kutatua tatizo hilo kabla ya kuendelea na jambo lingine lolote. Hii ni kwa sababu huwezi kuendelea na jambo lolote ambalo huna mamlaka nayo. Hivyo mshitakiwa anasema lazima tujiridhishe kwa jambo hilo, na yamesemwa pia kwenye kesi ya mahakama ya rufaa Thabiti Ramazan Maziku Kisutu Salum Kaptura dhidi ya Amina Hamisi Teira and Azazi, rufaa madai namba 98 ya mwaka 2011. Ukurasa wa 4 wa rufaa hiyo, majaji wa rufani walisema suala la jurisdiction likiibuka lazima liamuliwe kwanza kabla ya kuendelea na mambo mengine. Katika mazingira haya hatuwezi kuendelea, tuliamue jambo hili ambalo limeletwa na mtuhumiwa. Amemaliza kusema hapa Katuga kuhusiana na jambo hilo. Sasa anakaribishwa tena Tundu Lissu kuendelea. Anasema kwamba sina pingamizi na mapendekezo ya wakili wa serikali mkuu. Kwa nini nimeleta hizo hoja mbili? Jambo la kwanza, tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 nililetewa summons kuwa nitasomewa mashtaka leo na kuyajibu. Sasa kwenye shauri kama hili kifungu cha 295 sehemu ya kwanza cha CPA kinasema pale ambapo taarifa information, yani charge sheet haionyeshi kosa na haiwezi kurekebishika kwa mujibu wa kifungu cha 294, basi mahakama ina mamlaka ya kufutiliwa mbali, na hiyo ni immediately kabla ya mshtakiwa kujibu mara tu baada ya kusomewa hilo shitaka. Jambo la pili, naelewa concern kwamba kuna suala la mamlaka ya mahakama hii kusikiliza. Suala la jurisdiction linapaswa kuamuliwa mapema. Ninachoweza kusema mimi ni kuwa nimejiandaa kwa hoja zote mbili kwamba kuna kesi hapa au mahakama hii ina mamlaka. Mimi niko tayari kwa lolote kati ya hayo, mahakama iamue tuanze na lipi kati ya hayo mawili. Mtanielekeza. Haya makosa ya uhaini yanakuja mara moja katika maisha ya binadamu. Kwa mara ya kwanza mwaka 1983 ndiyo kesi ya kwanza ya uhaini, kesi ya R versus Katibu Gandhi, na kabla ya hapo ilikuwepo ya mwaka 1970 kesi ya kwanza ya uhaini. Hii yangu ni kesi ya tatu ya uhaini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi kama hizi zinaweka misingi ya kisheria katika sheria. Kwa sababu hiyo, mahakama hii kama itaridhia kujibu swali la hivi hati ya mashitaka ya makosa ya uhaini inatakiwa kuwaje, itakuwa ni precedent nzuri na kubwa sana. It will be unfortunately kama mahakama haitajipa fursa ya kuangalia jambo hili kuhusu makosa ya uhaini, na ombi langu ni hilo, ishu ya jurisdiction na ishu ya hati ya mashitaka kama iko kihalali. Tufanye hiyo kazi ili tuweke kumbukumbu sawa, na rekodi hiyo itakumbukwa na dunia nzima kwamba Mahakama Kuu iliamua nini kuhusu mambo haya makubwa mawili. Hata siku ambapo mimi na nyinyi hatutakuwepo, mambo haya yatakumbukwa na vizazi vyote. Asanteni.
Majaji wanaandika na kuteta kwa pamoja. Leo Mheshimiwa Lissu amekuja na staili kama anambembeleza hivi, lakini nasikia ladha ya hii misumari. Anatumia staili moja inaitwa Simba mwenda pole ndiyo mla nyama. Anainuka wakili wa Jamhuri Katuga anasema naomba rejoinder. Amepewa nafasi na anasema alichomwelewa mshtakiwa ni kuwa anakubaliana na maelezo yetu. Wapo wanachoamini mashitaka yanapingwa kwenye mahakama yenye mamlaka. Kwenye anasisitiza liamuliwe suala la jurisdiction, halafu ndio tuanze kujadili suala la uhalali wa mashitaka. Majaji wanaandika, na bila shaka kiongozi wa jopo la majaji watatu ambaye ni Jaji Dunstan Ndunguru atatoa mwelekeo kuhusu twendaje mbele. Mahakama imetulia sana, wananchi waliopo sehemu ya nchi na sehemu ya juu kule ghorofani wote wako makini sana kufuatilia hili shauri. Kesi na mvuto sana. Kuna namna watazamaji wakimwona Katuga anazungumza ni kama wanavurugwa sana. Ngoja tuwasikilize majaji watasemaje. Amemaliza Katuga. Jaji Ndunguru anasema swala la jurisdiction ni swala la kisheria, kwa hiyo tuanze na swala la jurisdiction, halafu baadaye ndio tuendelee na swala la uhalali wa hati ya mashitaka. Kwa hiyo jaji hapo amejibu. Hizi ni update moja kwa moja kutoka mahakamani kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Anasimama Mheshimiwa Lissu kuanza na suala la jurisdiction kwanza. Ameleta pingamizi kuwa mahakama hii haina mamlaka kivipi kusikiliza kesi hii. Mheshimiwa Lissu anaanza kwa kusema, taarifa hii niliyoitoa nilishaitoa mapema huko nyuma, hasa hasa mahakama ya Kisutu. Naomba niibadilishe hiyo hoja kidogo sana. Hoja yangu isomeke: mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hii kwa sababu ya makosa mengi na makubwa yanayoonekana kwenye uso wa rekodi ya mahakama ya ukabidhi, yani committal court, yani ile ya mahakama ya Kisutu. Makosa hayo yameuharamisha utaratibu wote wa committal court. Anasema Lissu, anasema hapa Kiingereza chake cha haya niliyoyasema ni hiki. Anasema kwa ung'enye mkubwa mno kwamba chini ya kifungu cha 184 cha CPA, on the face of record the committal proceeding include irregularities. Jaji anauliza tunaachana nayo kivipi? Anamjibu kuwa nilichokuambia kwa sasa ndiyo iwe rekodi yako na nitazungumzia kwa namna nilivyoliweka hili pingamizi kwa sasa. Tuendelee kwa utaratibu huo tafadhali. Wanakubaliana hapa. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, naomba nianze kuweka msingi wa kisheria. What is the law of committal proceeding? Hii sheria inasemaje na ikoje? Kifungu cha 261 cha CPA kinasema pale ambapo shitaka limepelekwa mahakamani dhidi ya mtu yeyote kwa kosa ambalo haliwezi kusikilizwa na mahakama ya chini, basi mashauri ya ukabidhi, yani committal case, itafanyika katika mahakama ya huko chini. Anasoma hapa hicho kifungu cha sheria kilivyoandikwa. Kwa hiyo committal proceeding ilipaswa kufanyika kwenye hiyo mahakama ya chini. Kifungu cha 184 of CPA kilipaswa kusomwa pamoja na kifungu cha 261 nilichosema awali, ambapo kinasema hakuna kesi ya namna hii itaendelea hapa bila ya mtuhumiwa kuwa committed kwenye mahakama hii ili iweze kusikilizwa. Sasa sheria inasema utaratibu wa committal lazima ufuatwe ili tuendelee vizuri hapa leo. Mahakama ya Rufani ya Tanzania inaweka msimamo wake kwenye masuala haya, kesi ya Jamhuri versus Dodori Kapufi na wenzake Committal Caption at Mbeya. Ninayo nakala moja, niko gerezani, ukurasa wa 25, kifungu cha 178 cha CPA creates a bar against the taking of cognizance unless the same has been investigated and the accused have been committed duly committed for trial. Kwanza lazima iwe properly investigated na pia iwe duly, yani properly in accordance of the law. Hayo masharti kwa namna ya kuifanya hiyo kesi ifike hapa kwenye mahakama hii. Je, masharti hayo ni yapi? Masharti gani hayo? Kifungu cha 262 sehemu ya kwanza cha CPA kinaweka sharti la kwanza la committal processes. Kinasema kwamba pamoja na mambo mengine, sharti la kwanza unapelekewa kwenye mahakama ya eneo Ulikokamatiwa. Mimi nilikamatiwa Mbinga, mkoa wa Ruvuma. Committal proceedings zimefanyika Kisutu, Dar es Salaam. Kama ninyi kutoka Mbinga, sheria hii ilisema nipelekwe nilipokamatiwa. Sharti la pili ni la kusomewa shitaka kifupi, kifungu cha 262 sehemu ya pili cha CPA, na hatatakiwa asijibu. Sharti la tatu liko kwenye kifungu cha 262 sehemu ya tatu cha CPA. Baada ya charges kusomwa, mtuhumiwa aambiwe kuwa hatapaswa kujibu na atapelekwa gerezani. Sharti la nne ni kwamba liko kifungu cha 262 sehemu ya sita cha CPA. Baada ya upelelezi kukamilika, ataandaa information, yani mashtaka kwa mujibu wa sheria na kuyafungua Mahakama Kuu. Sasa mheshimiwa majaji, sharti muhimu kwa ajili ya hoja yangu ya leo lipo kwenye section ya 265 sehemu ya kwanza ya CPA. Kifungu hicho kinasema kuhairishwa kwa kesi wakati wa komito nitakielezea pia. Lissu akiendelea hapa kushuka akielezea hoja zake ambazo ameziibua hapa mahakamani. Kiufupi ni kwamba endelea kukaa karibu nasi, hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya update moja kwa moja kutoka mahakamani ambazo zinasogezwa na Hilda Newton, lakini kesi hii haipo moja kwa moja live kama ambavyo tulizoea wakati wa ufuatiliaji wa kesi hii kubwa. Kaa karibu nasi, hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na kila kitu kitakachotokea mahakamani tutakuhabarisha hapa.